Kinachofuata sasa tumkaribishe Daktari Ezekiel Kyogo.
May you clap your hands offering as Dr. Nathaniel Kyogo is coming.
Karibu sana Dr. Kyogo, Mungu akubariki.
Give the Lord good hands offering.
Kusanya makofi yako tafadhali.
Haleluya, watu wa Mungu. Nina furaha sana kwa siku ya leo kuwa tena pamoja na ninyi.
I'm very happy to be here with you again today.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo kitu.
I thank God because of that.
Mimi naitwa Daktari Ezekiel Kyogo.
My name is Dr. Ezekiel Kyogo.
Ezekiel Kyogo. Natoka Kamisheni ya Polisi Jamii
I'm coming from Community Commission Police,
kule makao makuu Dodoma.
their headquarters, Dodoma.
Mimi nadeal na kitengo cha ushirikishwaji wa jamii.
I deal much with teaching communities.
Na ndio maana tuko hapa.
That's why we're here.
Niko pamoja na ndugu yangu mrakibu msaidizi Doto.
I've come with my coworker, Doto.
Naye awasalimu.
He should also greet you.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Praise the Lord, servant of God.
Kwa majina naitwa ASP Manase Doto.
My name is AST Manasseh Doto.
Natokea makao makuu ya polisi Dodoma.
I coming from the headquarters of Police Dodoma.
Kamisheni ya Polisi Jamii.
Community Commission.
Nashughulika na kutoa elimu kwa watoto.
I deal and teach children.
Kuwapa maarifa.
To give them knowledge.
Namna ya kujilinda.
How they can secure themselves.
Na kujikinga.
And to prevent
kutokana na uhalifu mbalimbali.
From any kind of violence which is happening around.
Maana watoto ni sehemu ya raia wa Tanzania.
Because children is part of Tanzanian civilians.
Na kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao.
And the work of police is to make sure that the civilians are safe with their property.
Jeshi la polisi
The police army
linathamini sana watoto.
It values much children.
Na uhalifu mwingi
And many kind of rebellions it begins with children.
unafanywa kwa watoto Kutokana na umri wao,
According to their age,
kuonekana kwamba wanaweza kashawishiwa kiurahisi.
So that they can be easily taken.
Sasa jeshi la polisi likaamua
So we as the police army, we decided
kuanzisha kabisa kitengo maalum
to start with
cha kuwapa maarifa watoto
to start teaching special knowledge to children so that they can know the different areas which is dangerous to them
ili waweze kufahamu mazingira mbalimbali ambayo ni hatarishi na tabia mbalimbali za baadhi ya watu
and different behaviors of people
wanaoweza kuwashawishi kwa kuwapa zawadi.
who can lure them by giving them gifts.
Tukiwafundisha hayo watoto wetu, wataweza kuzuia uhalifu
So if we teach this to children, they can avoid the perils by refusing those gifts.
kwa kukataa kupokea hizo zawadi. Kwa hayo machache,
With that few words, I would like to thank you.
niwashukuru sana. Niwaombe tu
I would love to ask you,
tushirikiane kuwalea watoto wetu vizuri.
Let's work together to take good care of our children.
Tuanzie kufuatilia maendeleo yao shuleni.
Let's start doing a follow-up from their development from school.
Kwamba yale wanayojifunza, je, ni ya msingi?
So whatever they learn from school, is it a little thing?
Maana najua ninyi watoto watumishi wa Mungu.
And I know you servants of God.
Tunajua Yesu na yeye katika maisha yake.
We know even Jesus, according to doing his life, when we read from the Bible, their parents,
Tunaposoma katika Biblia, wazazi wake walikuwa wanakwenda pamoja naye kanisani.
They were going with him to the church.
Hata tunasoma habari ile siku ile,
Also, we read that one day, when the parents took him to the synagogue, to the church,
wazazi walienda naye kanisani, wakamaliza kipindi kile cha Pasaka,
after they finished this Passover, when they went back,
wakarudi, wakamwacha Yesu kule kanisani.
they left Jesus behind.
Lakini wakati wake ulikuwa umeshafika wa kuanza kutumika.
But we know that his time of being serving God was already alive.
Yesu alijifunza kutokana na kwenda naye kanisani.
Jesus was also taught by going to the church.
Kwa hiyo na sisi tusiwache nyuma watoto wetu.
So parents, I urge you not to leave your children behind.
Watajifunza mambo mazuri na watasimama wao kama wao kama alivyosimama Yesu.
They will learn good things and they will stand on their own as Jesus stood up.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nadhani umepata kitu hapo.
I think you have gotten something there.
Lakini kipekee nitoe shukurani
But more especially, I like to give my thanks
na salamu nyingi kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania,
and to pass to convey the greetings of our IGP Tanzania,
Afande Camillus Wambura,
Afande Camillus Wambura.
Amekuwa akitufuatilia wakati tunafanya mafunzo.
He has been following us as we have been teaching here.
Naye amefurahi sana kwa sisi kushirikiana na ninyi.
He is also well pleased for us being partners with you.
Niseme tu kwa ufupi,
I would also speak with a few words.
kamisheni yetu
Our commission,
inafanya kazi karibu na wananchi
it works closer with the civilians
ili kuvunja ukimya kwa wananchi kuliogopa jeshi la polisi.
so that we can break those boundaries for the civilians to fear the policemen.
Jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi yake likabaini wahalifu.
Police army, they cannot work alone to recognize rebels in the nation.
Wahalifu wako kwenye jamii mnaishi nao,
People who are rebels, they are in the community you're living with them.
na changamoto za matukio ya kihalifu ziko kwenye jamii.
And the challenges of rebels are among the community.
Kwa hiyo ninyi mna nafasi kubwa sana ya kulisaidia jeshi la polisi
So you have great opportunity to help the police army
na kufanya nchi iwe salama.
to make our nation to be a safe place to live.
Mimi nilikuwa mmoja wa walimu.
I have been one of the teachers in this conference.
Najua tumejifunza uzalendo,
I know we have learned about being good patriots.
tumejifunza usalama wa raia hasa katika malezi ya watoto.
We have learned the safety of the civilians, more especially in raising up children.
Nadhani kila mtu alipata kitu.
I know all who have been there, they have gotten something.
Kwa kumalizia,
As I finish,
leo ilikuwa inaonekana nizungumze kitu cha kizalendo.
today I was supposed to speak about patriotism.
Naomba nikufundishe kitu kwa hadithi fupi ya dakika 2.
I just want to give you a very short story.
Kulikuwa kuna kijana mmoja
There was a young man.
alikuwa anaitwa Tuntufye.
His name was Tuntufye.
Tuntufye alikuwa katikati ya watoto wenzake kama hivi tulivyokaa sisi.
Tuntufye was among the young children the way we are sitting here.
Wale watoto wakaweka agenda
Those children, they had a plan. They have an agenda.
kwamba hapa katikati yetu tutafute nani mtoto ambaye mama yake ni mrembo kuliko wengine.
That we should make sure among we children, let's look for a children whose mother is more beautiful than our mothers.
Kura ikapigwa.
Then they had to cast a vote.
Kuna kijana mwingine anaitwa Samuel,
And there was a young man whose name also was Samuel
katikati yake kura ikapigwa, mama yake alionekana kuwa mrembo kuliko watu wengine wowote.
among them. The mother of Samuel was found to be more beautiful than other mothers.
Samuel akatembea kifua mbele kwa furaha
So Samuel was very proud and was very happy
kwa sababu mama yake ameguswa kuwa mrembo.
because her mother was found to be the most beautiful mother.
Lakini wakati ule watoto wanapiga kura,
But while the other children were casting votes,
mama yake hakuwa pale.
her mother was not there.
Lakini kumbe kulikuwa kuna connection, kuna muunganiko kati ya mtoto na mama.
But we know that there was a connection between a mother and a child.
Mama anapoguswa, mtoto anasikia kitu cha furaha.
When a mother is touched, the child feels something in his heart, very happy.
Wakasema tupige tena, palipo na mrembo yuko mbaya zaidi.
Yeah, and then they said, where there is a beautiful woman, there is also an ugly woman.
Kwa hiyo ikapigwa kura, mama yake Tuntufye alionekana kuwa mbaya na sura mbaya kati ya watu wote wote.
So they casted the vote again. The mother of Tuntufye was found to be a very ugly woman among the women, among the mothers.
Tuntufye akiwa katikati yao, moyo wake ulisinyaa,
When Tuntufye was among them, his heart was broke.
machozi yakamtoka.
He started crying
Kumbe kwa kuwa mama yake ameguswa.
because her mother was touched to be the most ugly woman in the community.
Kumbuka kwamba mama yake hakuwa pale,
Remember, her mother was not there,
ila alikuwa sehemu nyingine.
but she was far away from that place.
Lakini sasa anaongelea mama Tanzania.
But now I'm talking about Mother Tanzania.
Lazima uipende nchi yako Tanzania.
You must love your own motherland, Tanzania.
Tanzania inapoguswa,
When Tanzania is touched,
inapoingia katika changamoto,
when it falls into different catastrophes, you as Tanzanians, you have to feel bad of it.
lazima usikie maumivu. Inapoingia katika mafanikio,
But when it's also succeeding, you should also be happy and be joyful for your country.
lazima uweze kufurahia na kushangilia. Aliye Mtanzania apige makofi kwa ajili ya hili.
If you are a Tanzanian, clap hands for your own country.
Tuntufye aliporudi nyumbani,
When Tuntufye went back home,
alipofika kwa mama yake, akimtazama mama yake hivi,
when he looked at her mom and he looked at her mom,
akiangalia sura yake ilivyo,
when he looked at the face of her mother, he cried again
machozi yalimtoka tena kwa kile walichokiongea wenzie kule.
of what people outside spoke bad of her mother.
Lakini mama alimwambia,
But her mother told him,
unataka nikwambie hapo?
should I tell you there?
Akamwambia, unajua mwanangu,
He told, do you know my son?
hii sura iliharibika
This face was destroyed
wakati wewe una miezi 3.
while he was just 3 months.
Nyumba yetu ilikuwa ni ya majani
Our house was a thatched house.
na nyumba ilishika moto,
And that house, it caught fire while he was inside in the house.
the fire, wewe ukiwa ndani. Nikapambana niingie ndani.
So I did whatever I did to get into the house.
Wakati natoka na wewe nje,
When I was coming out with you,
moto uliniangukia usoni.
fire fall on my face.
Ndio maana uso wangu umeharibika.
That's why my face is broken like this.
Tuntufye alibadilisha huzuni,
Then Tuntufye, his soul turned
akafurahi, akamkumbatia mama yake.
to joy and he hugged the mother.
Aligundua kumbe sababu ya kuharibika kwa sura mama yake
He realized that the reason why my mother's face is bad,
ilikuwa ni kwa upendo wa kumwokoa.
it was the love he had to save me.
Katikati yetu hapa wapo watu wengi wamenufaika na Tanzania.
In our ministry, there are many people who have been prospered with Tanzania.
Tanzania imetufanyia mengi.
Tanzania has done good to us.
Tanzania imetusomesha.
Tanzania has taught us.
Watu wengine tumelea watoto wetu kwa sababu ya nchi yetu.
Some of us who have raised up our children because of our nation.
Amani ya Tanzania imetufanya tuzalishe.
The peace of Tanzania has made us to be productive.
Right, tungejua hayo
If we would have known this, we would have been happy and loved our Tanzania.
tungekuwa na furaha. Tungeikumbatia Tanzania kama Tuntufye alivyomkumbatia mama yake.
We would have hugged our nation, Tanzania, the way Tuntufye hugged his mother.
Jamani, bado mnaipenda Tanzania?
My friend, do you still love Tanzania?
Tupige makofi kwa ajili ya Tanzania.
Clap hands for Tanzania.
Basi mimi nishukuru
Okay, I would like to thank you
kwa ajili ya nafasi ambayo askofu ulitupa sisi makamanda.
for this opportunity Bishop giving us as a police army.
Sio kawaida polisi kuwa na ninyi kwa muda mrefu,
We know it's not normal for the police army to be with you for the whole long time.
lakini mmekuwa rafiki zetu
But now you have become friends.
na mtapeleka ujumbe huu wa upendo
And you take this love message to all Tanzanians.
kwa Tanzania, na tutakwenda kwa jamii zingine za ndugu zetu Waislamu,
And you also go to our community fellow friends, to the Muslims.
tutazungumza nao mambo ya usalama wa nchi yetu
We also talk to them about the safety of our nation and the good caring of children.
na malezi. Asante sana.
Thank you very much. Thank you very much. Hallelujah. May you give another good hands offering to the Lord.
Tafadhali tutoe tena makofi mazuri kwa ajili ya viongozi wetu hawa mapolisi kutoka kule makao makuu Dodoma.
We as the organizing committee
Sasa sisi kama kamati ya maandalizi
would like to thank you, Dr. Ezekiel.
tunakushukuru sana Daktari Ezekiel.
We'll also give, when you go back to Dodoma,
Mkirudi kule Dodoma,
tell the IGP
mwambieni mkuu wa polisi,
that we as the church, we make our doors wide open.
sisi kama kanisa
Whenever you feel like coming to us, you're most welcome.
tunasema mtufungulie mlango, na sisi tunawafungulia mlango uwe wazi kabisa.
And also we thank our president, Honorable
Na tunamshukuru sana rais wetu mpendwa
Samia Suluhu Hassan,
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan
for allowing the police army to come and work with the church.
hata kuweza kuruhusu jeshi la polisi kuweza kuja kanisani.
We know she's following what is happening here.
Tunajua kabisa anafuatilia kile kinachoendelea hapa.
We love her and we're praying for her,
Tunampenda na tunamuombea
that God should give her more wisdom to learn our country.
kwamba Mungu aweze kumpa hekima zaidi jinsi gani ya kuweza kuongoza taifa letu.
We know having her,
Tunajua kumpata yeye,
having the IGP and having the police army, we are very safe to preach about Jesus Christ.
kuweza kumpata mkuu wa jeshi la polisi, kuweza kupata jeshi la polisi, tunaona tuko salama kumhubiri Yesu Kristo.
Hallelujah!
Amen.